Wakamau. Wakamau ni bana wewe. Eh? Wakamau ni bana eh?
Cannot be serious.
Kwa nini unanipiga na pilo?
You cannot be serious.
Kwa nini unanipiga na pilo Wakamau? Si unauliza? Wacha kunismailia, unasmailia nani? Wacha kunifanyia unafanyia nani hivyo? Kwa nini unanipiga na pilo Wakamau? Yaani mimi nasoma hapa gazeti, alafu unanipiga hapa na pilo. Eh? Niona okay, kwa nini unanipiga pilo? Wacha utoto nyoko na wewe. Kama una kazi ya kufanya ulale, ukome. Kwani leo mtoto wa class 2? Yaani nafanya hapa kazi ya maana, nasoma gazeti unapiga na pilo. Wacha utoto, unasikia? Wacha utoto nyoko na hapo. Yaani nasoma gazeti kiwa unapiga hapa na pilo. Wakamau niki? Wakamau ni mbaya na yeye. Nini mbaya na Wakamau? Kwa nini umetoboka akili? Nini mbaya na kwa nini unanipiga? Sina kwa basi rushie pilo tena. Nakuuliza nini mbaya? Kwa umeruka kichwa? Umeruka kichwa? Sina kwa basi rushie pilo tena Wakamau. Nini mbaya na yeye? Kwani umekazwa? Kama umekazwa hata choo kioro. Nini mbaya na kekio? Nini mbaya na yeye?
Nurenda kumenya.
Kwa nini unanipiga na pilo?
Ndakujua.
Kwa nini unanipiga na pilo?
Ndakujua.
Wakamau ni mbaya na wewe?
Ndakujua.
Niki kio. Wakai, Wakamau. Wakamau, kai. Wai, Wakamau, Wakamau wacha ujinga. Wakamau. Wakamau, yani, Wakamau, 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 Wakamau. Haleluya! Baba, naleta bibi yangu mbele zako, nasema umuvujue. Kama amevunjika kichwa, ivujue. Kama amevunjika mkono, ivujue. Maumivu yote naikemea, nashika maumivu, naikanyaga, nashika maumivu, naifinya inakonda. Maumivu yote, hakuna jambo litampata baya. Vujua kila kitu, patie daktari nguvu, nipatie nguvu Baba. Haleluya! Vujua kila kitu.
Amen, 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 Baba Kamau.
Haleluya, haleluya. Daktari, pole pole sana kwa maombi. Ni vile nilikuwa naongea na daktari mkubwa, juu unajua Yesu ndio daktari mkubwa. Wewe ni kama mwajiri wake. So nimesema kwanza nimuongeleshe.
Haina shida Baba Kamau, ujuzi natoka kwake.
Haleluya.
Amen.
Ako aje?
Sasa Baba Kamau ako sawa kabisa.
Ako sawa?
Ako sawa.
Asante sana daktari.
So kenye nimefanya, nimemwachia dawa, kwa hivyo nataka umsaidie kunywa hizo dawa ndo maumivu ipotee.
Sasa hizo dawa nitamsaidia kukunywa?
Sivyo Baba Kamau venye unafikiria, namaanisha like unamkumbusha anakuwa anakunywa dawa.
Hapana, tutakuwa tunakunywa na yeye. Juu unajua venye nilimuoa, pastor alituambia tumekuwa kitu moja. Kwa hivyo nikikunywa na yeye akunywe, ni kumaanisha bado atapona. We are one, we are two in one.
Okay, Baba Kamau, listen to me. Don't mix culture with church, tafadhali.
Si ati ni culture, we are one, but okay, sir, no problem.
Hii ni mambo ya daktari na ndio maana nakwambia utamsaidia, yani ukuwe unamkumbusha.
Sasa daktari, nitaensure amekunywa hizo dawa zote.
Sawa.
Asante sana daktari.
Haina shida.
Nasemaga familia yetu imebarikiwa, wewe ukiwa family doctor. Juu unajua venye umekuja umeniokolea sana. Sikuwa nataka kumpeleka hospitali zingine. Juu unajua nikianza kuulizwa maswali mingi.
Kwa nini
Nini amefanya, niambiwe nimpeleke police station. Juu anakaa ni kama amegongwa na kiroli.
Oh. Baba Kamau, niko na swali.
Swali gani hiyo?
Alifanya nini?
Bibi yangu aliangukiwa na thermos.
Oh.
Aliangukiwa na thermos. Alikuwa anaweka chai, thermos ikamwangukia.
Oi,
lakini atasikia vizuri. Kama kinoko hivyo kama utasikia vizuri.
Okay, haina shida Baba Kamau. Sasa acha mimi niende.
Okay.
Yeah, let me take my leave 'cause I need to go back to the hospital.
Sasa haina shida daktari. Haina shida daktari. Asante.
Natumaini atapona.
Kuna tumaini atapona. Kama uko na tumaini atapona, na pia ako na maini lazima atapona.
Lazima atapona.
Juu maini zikipatana si lazima zifanye kazi? Si lazima zifanye kazi?
Lazima.
Sasa kuzo, asante sana.
Karibu.
Family doctor.
Haya.
Okay, no problem.
Si tutaongea?
Alafu hiyo 200 nitakufulizia.
Haina shida.
Sawa sawa. Let me see you for. Daktari, kwa heri. Wakamau. My muthokoi, my darling. Niki Wakamau? Ni nini baya Wakamau waki? Mbona unanitorokea? You're running away from your shadow. Nini Wakamau waki? Unasikiaje darling?
Acha kuniuliza swali za ujinga. Unawezaje nipiga hivyo na mimi ni bibi yako shwari?
Wakamau, kusema ukweli, akisija kupiga juu ya kupenda kwangu. Wewe ndio ulianza hii mambo yote Wakamau. Ulianza kunipiga na pilo. Sasa mimi ikabidi ni self defense, nijidefend haki. Ulinipiga na pilo ukafuatanisha na iteke. Ningefanya nini Wakamau? Ningefanya, ilikuwa self defense haki.
Nilikuwa najidefend haki.
Self defense gani? Na mimi nilikuwa nataka tucheze pillow fight.
Niki Pillow fight gani hukusema? Pillow fight ni nini hata? Pillow fight ni nini Wakamau?
Pillow fight ni mchezo inachezagwa na watu wanapendana.
Hata watu wanapendana, hatujacheza hiyo game. Mimi najua tu game moja watu wanapendana haki. Sasa mimi yenyewe unaniambia nitajua aje haki? Mimi nauzaga mitura, nitajua aje haki pillow fight?
Acha nikuwekea kwa video uone.
Hebu weka kwa video, weka kwa video. No, sorry haki Wakamau. Hebu nikaone haki. Guy Wakamau miaka.
Eh.
Na wanacheza vizuri. Na kama usingeniambia unataka tucheze hii game ya pillow fight hivi pia wewe. Wewe sasa unajua ulikuja ukaanza tu kunigoga, unanipiga na huniambii, unanyosha tu magego, unanyosha tu meno, hauniambii. Sasa ningefanya nini Wakamau? Lakini kama ni aka game unataka tucheze, tunaweza cheza bado. Si ndio dali? Tunaweza cheza hii game. Kama hii game ndio nataka tucheze. Sawa sawa, no problem.
Ah ah, sasa ti rahisi.
Tunataka tucheze pillow fight. Tunataka tucheze pillow fight. Nimeona wanagogana hivyo. Wanagogana. Unaona aje?
Daktari, how's everything? Mtoto wangu anaendeleaje?
Madam, kusema ukweli kijana wako
Nini daktari? Say something.
He's in a critical condition. Huwa tu ni Mungu amemshikilia tu. Juu unajua alipata accident.
Yes.
So venye hiyo gari ilibingirika kwa mteremko, alipigwa na machuma kwa mguu. Sasa kuna venye chuma moja ilipiga mfupa hapa chini. Hii squad Z yenye inakuanga na arrowroot. I mean bone marrow yenye imeshikana na aka kadhongwa kana hapa chini. Sasa kuna venye kadhongwa kaligongwa, yani in short mtoto wako amevunjika mguu. So mtoto wako amekuwa kiwe.
Ki?
Kiwe.
Kiwe?
Kiwete. Madam, acha kucheka. Mbona unacheka?
Unaona nikicheka?
Unalia pole. Unajua ni venye mtu akilia meno ionekanangi, lakini naona meno yako. Pole madam, take heart.
Sasa mtoto wangu atatembea tena.
Madam, relax. Utafanya nilie. You'll make me emotional. Usilie.
God, why?
God, why?
God, mbona umechukua miguu ya mtoto wangu? Sasa mtoto wangu atatembea na nini?
Madam, relax, relax. Mungu ndiye alipeana miguu na ndiye amechukua. Madam, relax. Madam, there's still hope. There's something you can do na mtoto wako atatembea tena. Bado kuna hope. There is hope.
Nini hiyo daktari?
Madam, juu mtoto wako amevunjika mguu, what you can do ndiye atembee tena. Tunaweza replace hiyo mguu yake na mguu ya kuku. Tunaweza mweka mguu ya kuku na atatembea tena.
Ati mreplace mguu yake na mguu ya kuku?
Tumweke mguu ya kuku. Madam, and the good news is that kuna kuku imejitolea kudonate mguu yake. Unaona hadi hapa madam, hebu angalia hapa. Kuku imesha sign inataka kufanyia operation. So you're just supposed to give me the go ahead. Unipatie go ahead sasa mimi niende kwa operation room.
Doctor, you're not serious. Sasa mtakaje mtu wangu mguu ya kuku surely?
It's very simple madam. Ukata hiyo mguu yake na kuweka mguu ya kuku ni kuifix tu. Hiyo hospitali iko Githurai and anything is possible madam. Sawa sawa. Yote yawezekana kwa hiyo hospitali. Ama kama madam hautaki tumweke mguu ya kuku, there's still something that we can do.
What?
Tunaweza mweka kwa wheelchair. We can put him on a wheelchair.
That's better compared to kumweka mguu ya kuku. So, ni how much kumweka kwa wheelchair?
Yes. Kwa wheelchair it will cost around 50,000.
50,000. That's expensive.
Yes. No, madam, it is expensive lakini it is something worth it. Juu unajua madam, hii wheelchair tunamweka si wheelchair za kawaida. Hii wheelchair ni wheelchair unique. Ni wheelchair imeimportiwa. Hizi si zile wheelchair za kusukuma TV hapana. Hii wheelchair iko na kabutton hapa chini. So unafinya hiyo button, ukifinya hiyo button, wheelchair ina fly. Ni wheelchair ndege, ni wheelchair helicopter. So mtoto wako atakuwa anasukuma, atakuwa tu anachezea kwa hewa tu.
But daktari, sijaiona wheelchair ina fly.
Ah, nikukuja zilikuja, hizi zilikuja hizi. Ni zimetengenezwa, ni upcoming, zimetengenezwa na China, zimetoka China. Najua China hakuna kitu hawezi tengeneza.
Eh, hiyo najua. Okay, anyway, we mweke kwa wheelchair nitakutumia pesa.
Tumeweka kwa wheelchair.
Yes.
Madam, kwa hospitali rules are kwanza unalipa, ukishalipa now we offer the services.
Okay, no problem.
Yes. Tutamshughulikia madam, usijali, usijali, everything will be okay.
Okay, no problem.
Sawa sawa madam.
Yes.
So nitakupatia tu pay bill. Pay bill ni 54 32 92. Account name andika wheelchair ndege ama wheelchair helicopter KWE. Madam, hiyo wheelchair itakufurahisha hata wewe. Utaona mtoto wako akiwa kwa hiyo wheelchair. Hata utamani kuvunjika mguu ununue pia wewe wheelchair. Ni watu wengi sana wanaona hizo wheelchair wanajivunja mguu. Nacheza na wheelchair ndege. Usicheze nayo. Umeshatuma madam?
Nimetuma.
Sasa nimeacha simu kwa ofisi yangu tena nikiconfirm. Sawa sawa?
Sawa.
Okay madam, so wacha niende tukamshughulikie, alafu nikishamaliza nitakupigia simu.
Sawa.
Tupatane karibu na exit. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo block iko kwa exit, okay?
Okay.
Sawa sawa madam. Go have a good night. So I mean have a good day. Okay, take care.
Same.
Pana madam, acha kwanza niende nikavute kasigara alafu nirudi.
Sigara.
Unajua nenda operation room madam, so kuna kuwa na pressure sana. Wacha nikapiga puff kadhaa alafu nirudi. Ui. Madam, unaweza kuwa umebeba kiberiti yako? Nika nimeacha hapo.
Kiberiti.
Hauna nare?
Sina nare.
Basi nikachukua nare kwa ofisi basi, kisha nimeacha nare.
Hello daktari. Yes. Sawa, nakuja tu sahi. Haya, nakuja.
Unasikiaje kijana?
Nasikia kizunguzungu.
Chonte.
Ah, madam, ndio kijana wako madam. Unaona je kwa wheelchair madam? Yake nilikuwa nakwambia, unaona aje? Kakwaje kwa wheelchair?
Hii ndio wheelchair ulikuwa unaniambia?
Eh, ndio nilikwambia madam. Kwanza kenye imenifurahisha ni ati nimeenda nikasoma manual yake. Nikaona ati imetengenezwa na Jet Li, ikapakwa rangi na Jackie Chan.
Yaani doctor, you must be kidding. Yaani mimi nakupatia pesa uniuzie wheelchair alafu unaniuzia kiti ofisi. Hizi ni kiti ofisi daktari.
Madam, hii si kiti ya ofisi, ni wheelchair.
Hii ni kiti ofisi nani yao?
Bana madam, hii ni wheelchair madam, ni venye imedesigniwa kama kiti ya ofisi lakini ni wheelchair ndege. Si nilikwambia wewe? Si nilikwambia nitakuwa wheelchair ndege. Hii ni wheelchair ndege madam. Baka iko na propeller, hii ndio sasa propeller. Na pia iko na propeller chini. Propeller chini sasa inatrigiwa na kabutton kako hapo chini. Ukifinya hiyo button inaanza kuzunguka. Inazunguka, inambeba, unaona? Inapiga pressure, inapiga pressure, inapanda, kijana anafurahi. Kwa hivyo madam,
Ah, usijaribu kunishika. You know what? I can't tolerate this nonsense anymore. Wewe nirudishie pesa zangu nipeleke mtoto wangu hosi ingine.
Ai madam, kwa hiyo hospitali hakuna pesa tunarudishanga. Once goods are sold they can never be returned. Sasa madam, kwa hivyo wewe kalia hii wheelchair helicopter muende nyumbani. Today you are flying home.
Hakuna mahali naenda mpaka unirudishie pesa zangu. There is no way nitakutumia 50,000 uniuzie wheelchair alafu unaniuzia kiti ofisi. Never, nirudishie pesa zangu.
Madam, hii ni wheelchair.
Wheelchair gani?
Ma'am, hii kiti amekuzia 50K.
Imagine, alafu anidanganya ni wheelchair.
Mwizi wewe. Rudisha mamangu pesa zake.
Arudishe.
Kijana, unaita daktari mwizi?
Wewe ni mwizi.
Yaani nakutibu unaniita mwizi. Thief. Oh, wacha nikuonyesha watu kama nyinyi venye mnanga heshima venye mnafanyangwa. Yaani mimi nang'ang'ana nikiokoa maisha yako, unaniita
Wewe daktari nini utakunulia mtoto daktari? Shida yako ni nini?
Wacha akufe madam.
Akufe nini?
Mbona unaniita mwizi? Na venye nimeng'ang'ana hapo kwa operation room hapo. Eh? Madam, unajua hata nimejidunga shindano kwa niaba yake ndio apone. Nikampatia, nikafanya transplant ya kidney yangu, nikamwekea. Juu hata kidney alikuwa amevunjika hadi kidney. Sasa hapa ananiita mwizi.
Shida yako ni nini daktari wewe?
Sijakulipisha kidney. Madam, kijana alikuwa na critical condition, alikuwa anakufa. Gastric juice nimembadilisha nikamweka Coca-Cola na Del Monte.
Mimi ndio nilikwambia umweke.
Wewe madam, alikuwa anakufa, sijakulipisha hizo hapa. Kufa wewe kufa.
Ah, daktari achana mtoto wangu wewe.
Unajua nini madam? Eh, wacha akufe.
Shida yako ni nini wewe? Wewe wacha unaniumizia mtoto.
Daktari kufa hata. Huwa na heshima.
Wewe achana mtoto wangu.
Fanyaje madam, pambani na hali yenu. Sasa hata hii wheelchair yangu unaenda na kwa makosa ya kufundisha mtoto heshima wewe.
Na daktari, na pesa zangu. Pesa zangu daktari.
Ah, ma'am. Ai, ma'am. Uchungu ai. Ma'am. Ai.
Pole, pole kababa. Wacha nikupelekee hosi ingine. Hata sijui mbona nilikuleta kwa hiyo hosi.
Harakisha.
Wacha tu nikupelekee hosi ingine alafu nitakuja pesa zangu. Sawa kababa?
Sawa ma'am.
Tena sijui ni daktari wa aina gani, yaani 50,000 zangu zimeenda bure. Ona sasa mashida babako ameniletea kazi, babako kuniacha singekuwa hivi. Wacha tu nikupeleke hosi.
Uchungu.
Mimi nakwambia daktari namroga, mimi siwezi mwacha hivyo.